Kwa majina naitwa Mzee Machungwa. Mimi leo naongea kuhusu mkutano ndugu wa Yesu Kristo alikuwa naye huko Bungoma jana. Gavana wa Bungoma anaitwa Bwana Ken Lusaka akapewa nafasi aongee mbele ya umati, akaanza kumshambulia, badala aambie wananchi ni nini anawafanyia, anashambulia Raila Amolo Odinga. Yale maswali watu wanauliza, ama ni sisi ile maneno tunajiuliza. Kila mtu akipewa nafasi mahali popote anaenda mkutano, mtu anafahamia ni Raila Amolo Odinga. Sisi tunauliza ni shida gani iko na hawa mandugu zetu? Na hivi majuzi tumemsikiza vizuri sana spika wa bunge anaitwa Bwana Moses Masika Wetangula anaambia Raila eti ataongoza nchi hii. Sasa ile kitu mimi nakuuliza Bwana Moses Wetangula, wewe kabisa tunaweza kukulinganisha na Raila Amolo Odinga? Hiyo serikali ya Kenya kuisha, ni mipangilio gani mko naye? Mkienda kwa mikutano yenu mtu mnafahamia ni Raila. Ukipeleka mtoto shule ni Raila. Ukienda kwa shamba ni Raila. Ukikula chakula kwa nini kwa meza ni Raila. Ukifua nguo ni Raila. Bibi yako akifua nguo ni Raila. Eh? Raila amekuwa kama nyimbo bwana. Moses Wetangula, mimi nakuuliza swali. Moses Wetangula, spika wa bunge, mimi nakuuliza swali kabisa. Eh? Wewe ndio unasimama unaongea mbele ya umati eti Raila Amolo hataongoza nchi hii. Ni kwa sababu gani bwana? Umeshaona hata siku moja Mama Ida amechapa Raila akaenda kumstaki polisi yeyote? Wewe ni mwanaume Bwana Moses Wetangula, mimi nakwambia. Bwana Moses Wetangula, mimi nakuuliza swali. Juzi tu hivi majuzi, si bibi alikunyorosa ukaenda kustaki yeye Kilimani Police Station. Sisi tukaangalia tukanyamaza. Umeshaona hata siku moja Papa Raila Amolo Odinga akienda kustaki Mama Ida kwa police station yeyote? Wewe pipi anakuchapa, pipi anakuchapa. Moses Wetangula pipi anakuchapa, anakuchapa kabisa kama mtoto. Unakimbia police station. Hapana, wewe si mwanaume wa kawaida. Moses Wetangula, mimi nakuambia wewe si mwanaume wa kawaida. Na hivi majuzi nimeangalia hivi majuzi huko Bondo, mahali Musalia Mudavadi yako mtu anasambulia ni Raila. Na huyo mwanaume ukimwangalia kazi yake tu ni kubeba briefcase. Kubeba tu briefcase. Na hiyo briefcase ikifunguliwa kitu iko ndani ni chapati. Mwanaume mzima ati unabebea Ruto chapati. Chapati. Chapati ndio naambia Wakenya. Bwana Musalia Mudavadi, Chief Prime Minister. Hehe. Bwana Musalia Mudavadi, hii ni Kenya gani Bwana Musalia Mudavadi? Mwingine ndio huyo anachapwa na pipi. Pipi. Pipi anakuchapa. Pipi anakuchapa Bwana Moses Wetangula. Pipi anakuchapa. Arabu unaenda kufahamia Raila kwa mikutano. Wewe Moses Wetangula, mimi nataka nikuonye na nataka unisikize vizuri sana. Isa akili zenu hatujui ni udongo imejaa ndani, hatujui ni sewage imejaa ndani, ama hatujui ni upepo gani. Mimi nakuonya kuanzia leo ufunge hiyo mdomo. Wewe Ken Lusaka, wewe Ken Lusaka, gavana wa Bungoma, uheshimu Raila Amolo Odinga.
Wakati Raila Amolo Odinga ameanza kutafuta uongozi wa hii nchi, wao ulikuwa umenyonya matiti ya mama yako. Wacha saa zingine hizo akili zenu zifanye kazi. Ambia Wakenya vitu ya maana. Wacha kwenda kusimama kwa mikutano kuongea vitu ya utumbavu, kuongea vitu ya utumbavu tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Wewe mtu unafikiria tu hata ukienda choo ni Raila. Ukienda kukata tissue ni Raila. Raila amekuwa kama nyimbo, Raila amekuwa kama nyimbo. Yaani mkitembea kila mahali, kila mahali, kila mahali ni Raila, ni Raila, ni Raila. Eh? Amuoni kama supporters wake sisi tuko. Enda muwache mambo ya utumbavu. Enda muwache mambo ya uchinga na muwache hiyo mambo ya utumbavu kabisa, mufunge hiyo midomo yenu. Hamuwezi kwenda kila mahali kwenda kusambulia Papa Raila Amolo Odinga na vile tunamheshimu katika hii nchi. Nyinyi hamtapata hiyo heshima. Eh? Nawaambia wewe Musalia Mudavadi, mimi nakuambia hutapata heshima kama ile ya Raila. Wewe Moses Wetangula, mimi nakuambia hautapata heshima kama ile Raila Amolo Odinga ako naye. Wewe Ken Lusaka, wewe ni mende kidogo sana. Wewe ni kunguni kidogo kidogo sana. Hatuwezi kukulinganisha na Raila. Hata wewe Moses Wetangula, mimi nataka nikuambie, wewe ni kunguni kidogo kidogo sana. Wewe ni kunguni kidogo, hatuwezi kukulinganisha na Raila. Wewe Musalia Mudavadi, mimi nakuambia Musalia Mudavadi, mimi nataka nikuambie na nataka nikuelezee, wewe ni mende kidogo sana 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 sana. Hatuwezi kukulinganisha na mambo ya Papa Raila Amolo Odinga. Papa Raila Amolo Odinga ndiye ameleta mageuzi humu nchini. Nyinyi na nyinyi fanya hiyo mageuzi tuone. Eh? Fanya mageuzi. Wewe ndiye chief prime minister. Unasema ati wewe ndio prime minister. Eh? Unasimamia wizara zote za serikali. Fanya mageuzi. Eh? Fanya mageuzi tuone. Wacha kutacha mwanaume mwenzako ako kwa nyumba yake, kumtacha kila dakika kila dakika kila dakika. Ukiota ukilala ukiota, ukiamuka asubuhi ukikunywa kachai ni Raila. Eh? Ukikula kaugali kidogo kwa meza, mtu anafikiria ni Raila. Ukibeba chapati kwa briefcase, mtu anafikiria ni Raila. Eh? Ukichapa na bibi yako, unakimbia police station, mtu anafikiria ni Raila. Yaani Raila amekuwa kama nyimbo, Raila amekuwa kama tissue, ila mnajipangusia. Kuanzia leo muende mkome na mfunge hiyo midomo yenu. Hatutaki kuona mkiinua midomo. Funga hiyo midomo yenu. Kama hamjui mambo ya siasa, enda mkufe na mufe. Mkufe na mufe. Asanteni sana.